Karibu nyumbani mwanangu kipenzi.
Asante.
Ni muda kidogo toka umeondoka na leo hatimaye umerudi tena nyumbani. Kiukweli tulikumisi sana.
Hata mimi pia. Halafu mami yuko wapi? Nilitegemea ninapoingia getini basi yeye ndo awe wa kwanza kumuona.
Mtoto wangu, mama ametoka kidogo, amepata safari ya kikazi, ila siku sio nyingi sana tutakuwa naye nyumbani. Alafu si upo na mimi mdogo, ama una hofu na mimi?
Hapana. Baba je?
Niko hapa mwanangu.
Baba.
Mwah. Karibu.
Asante.
Habari za shule?
Nzuri, nitakumbuka siku zote.
Hata sisi pia tulikuwa tumekukumbuka mwanangu. Karibu nyumbani kwako.
Pole na kazi shemeji.
Ah, usijali, nimeshapoa. Karibu ndani mwanangu.
Oh, mama huyu. Karibu sana mama.
Asante mwanangu, habari za hapo?
Salama. Muda mrefu leo umeamua kunifanyia surprise.
Ndio hivyo, nyinyi si mnataka tuendelee kushindana kama nazi na jiwe? Hamtaki kwenda kusalimia wazazi wenu mpaka sisi ndio tuje.
Hamna mama, ni majukumu tu yamenibana, ndio maana sijafika.
Alafu we mtoto, kila ninavyojiongelesha sisikii kuambia mama karibu ndani. Unaniongelesha mlangoni, utafikiri mzee wa taka amekuja kukusanya pesa za taka.
Hapana mama, nguo yako iko ndani.
Oh. Ah, makubwa. Lakini pamoja na hayo, nimetoka kumtafuta Koku kwa Odo, sijamkuta. Nimeamua nije kwako kwa sababu wewe ndio rafiki yake wa mwisho. Ukimuona mwambie mamake anaumia sana, naomba arudi nyumbani. Pia mumewe anamuhitaji. Alikuja ameshika ua mkononi ili wasameheane wakaendelee na maisha yao, lakini kumbe hiyo siku ndio siku Koku alioondoka. Isitoshe, nilimtamkia maneno makali sana mwanangu, makali, nilimtamkia maneno makali mno Koku. Mwambie nimepindua, ataendelea kuwa mwanangu, ataendelea kuwa damu yangu. Isitoshe, Laila amesharudi kutoka shule, anamuhitaji sana mama yake. Naomba umwambie arudi.
Sawa mama, nitamwelekeza yote ulioniagiza. Nikimwona kila kitu kitakuwa sawa. Kuwa na amani mamangu.
Msalimie na mkwe wangu huko ndani. Sawa.
Ah, Shemela. Naona umejaa kapishi la biliani. Vipi, uko poa?
Kama unavyoniona, sina baya. Sema kilichokuleta.
Eh? Sasa nitamfuata nani zaidi ya jembe langu jamani?
Jembe lako kawa mpini wako. Mwenzio kakimbia kijijini kwao kukwepa kifo. Alifikiri mke wa mtu mtamu, kumbe mke wa mtu dudu washawasha.
Ila kweli na mimi itabidi nifunge zipu, maana wake wa watu sio wazuri.
Haya, nenda, niache na mawazo yangu mimi.
Sasa unabakije na mawazo na mimi nipo eh? Angalia namna gani tufanye hata likava. Akirudi hivi anakuta una mimba. Jicho hilo. Tufanye aishe bwana. Tutaonana wakati mwingine.
Shemeji,
Naam, Nancy.
unajua mi najua hali ambayo unaipitia kwa sasa, na kiukweli inaniumiza sana. Sipendi kabisa kukuona ukiwa kwenye hii hali, hivyo nahitaji nikusaidie ili uepukane na huu msongo wa mawazo.
Utanisaidiaje?
Nahitaji urudi kuwa kama zamani. Unajua mimi na dada Koku sisi ni damu moja, hivyo unakuwa hakuna chochote kile kibaya. Na kama dada Koku akija, mimi nitaacha muendelee na mahusiano yenu kama zamani, ila tu nitakuwa nimeweza zaidi kukurudisha katika hali yako ya kawaida. Najua sio rahisi, ila nitakupa muda wa kulifikiria.
Odama, unajua ni muda mrefu sana hatujaonana. Tafadhali bana, leo nimekuja hapa nipate hata kimoja.
Bi wangu, kipenzi changu, naelewa, lakini si unajua nina mgeni ndani, ndio maana nikakwambia twende loji.
Sasa loji na yeye loji wapi? Yaani unajua kabisa mimi mazingira leo nimetoka kukulipia pesa ya mkopo. Sasa hiyo pesa ya loji mimi naitoa wapi? Hebu ongea naye basi hata tupishe hata kidogo.
Bi wangu, vaa viatu vyangu alafu uone unawezaje kumwambia mtu atupishe ambaye yuko kwenye matatizo. Kwa kweli siwezi. Hebu vumilia kwa muda mfupi tu, au na yangu ya mchezo nikipata leo nitaenda kulipia loji ili nikufurahishe kipenzi changu.
Umetisha sana mpenzi wangu. Wow. Nakupenda eh?
Nakupenda pia. Najua unavyojihisi, lakini kuwa na amani.
Kila jambo lina wakati wake. Umesikia rafiki yangu?
Wewe ni mtu mwenye bahati sana. Natamani bahati hiyo ningekuwa nayo mimi.
Upo sawa kweli? Mbona kama umechanganyikiwa? Hivi nawezaje kuruhusu swala hilo litokee? Na vipi kama siku moja mke wangu akiamua kurudi kwenye nyumba yake?
Shiva, bado na mawazo hayo tu. Dada mtu amekusaliti, ameondoka mwenyewe wala haujamfukuza. Alafu tayari ulishaniambia aliondoka hata mabegi yake hajabeba, kaondoka na miguu yake na unyayo wake. Mdogo mtu ameamua kuchukua nafasi ya dada yake kukupa furaha ya moyo wako. That your prophet. Afu uzuri wake amekuahidi kwamba dada mtu akirudi anaachia jimbo lake. Laiti bahati hiyo ningeipata mimi, Atanasi mnyama handsome, nisingeiacha hiyo nafasi hata kidogo. Don't miss.
Nahitaji kwenda mbali zaidi ili nisiendelee kuwanyima uhuru na vyumba vyenu. Najisikia vibaya sana kuona mnapanga kwenda gesti kwa ajili yangu. Inaniuma sana, huwezi amini.
Nilishakwambia sitaki uzungumzie hilo swala tena. Hayo ni mambo ya kupita tu, na kwa sasa unatakiwa kujua jinsi gani ya kurudi kwa mmeo na sio kuwaza eti kwenda mbali zaidi utageuka ombaomba.
Hivi naanzaje mimi kurudi kwa yule mwanaume kwa kosa nilomfanyia? Eh? Nguvu hizo za mimi kurudi kwenye ile nyumba naitoa wapi? Huyo mwanangu nitamtazamaje? Aise, Odama ni ngumu, sio rahisi kama ambavyo unadhania.
Nipo tayari kukusindikiza. Naamini mume wako kashakusamehe tu, alishakusamehe ndio maana alikuwa anakutafuta.
Familia yako inakuhitaji.
Naomba unisamehe mwanangu, naona aibu sana, na hii ni kutokana na lile tatizo la wewe na mkeo, na ndio maana inaniwia vigumu sana hata kuja kwenu.
Haina haja ya kuniomba msamaha wala kunionea aibu. Kikubwa nahitaji mke wangu arudi kabla sijaamua kufanya maamuzi magumu ambayo atakayosababisha mnione kwamba sina adabu. Kumbe ni namna ya kujitoa kwenye kifungo.
Hilo halina shida mwanangu, mke wako atarudi muda sio mrefu, kwa sababu tayari nimeshaongea na marafiki zake wote. Muda sio mrefu utamwona mkeo mwanangu.
Mama, naomba nikuulize kitu.
Uliza tu mwanangu, uliza.
Kushea damu na ndugu yako uliyezaliwa naye tumbo moja na kushea damu na ndugu usiyezaliwa naye tumbo moja, kipi bora?
Kwa ninavyofahamu mimi, ni bora ushare damu na ndugu yako wa damu kuliko mtu baki. Alafu kwa nini umeniuliza hivyo mwanangu?
Mwambie shemeji yangu Koku hapo ndani kwamba nahitaji kuzungumza naye. Nina siri nzito iliyopo kwenye nyumba yake.